Hii ni hashtag moja ya Wajue TV. Mimi naitwa Emma Tris, the baddest presenter. So leo tuko na story ambayo inamuhusu mtu mzima S2kizzy. Huyu bana ni moja kati ya producer ambaye anafanya kazi na wasanii wengi sana hapa nchini na ni fundi zaidi wa kutengeneza hit song nyingi sana kwa yale mabiti ambayo amekuwa akiyaandaa. Sasa kupitia katika mtandao wake wa Instagram ameandika kwamba baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yeye atatoza kwa kila ngoma moja shilingi milioni 4,500,000 kwa kila ngoma moja. Sasa hii story imetrendi sana katika mtandao wa Twitter pamoja na Instagram. Ni kwa sababu tu ya tunamfahamu yeye ni kutengeneza ngoma kali, na pia yeye ni moja kati ya maproducer ambao wakubwa na wamefanya kazi na wasanii wengi. Pengine kuweka jambo hili hadharani ili watu waweze kujua, sijui alikuwa ametarget kitu gani. Hii imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wamekuwa wameleta comment tofauti tofauti kwenye mitandao mbalimbali, ambapo S2kizzy mwenyewe pia alishare kitu kama hiko. So kuna baadhi ya comment za watu maarufu hapa nchini nikijaribu kuzipitia kwa haraka kidogo. Ni moja kati ya madansa wakubwa sana anayefahamika kwa jina la Mose Iyobo. Yeye amesema kwamba Zombi, basi tumalize lile swala letu kwanza alafu ndiyo upandishe bei. Tukienda kwa msanii Louis, yeye amefunguka kwamba mimi nimeshamalizana na wewe, nimekupa shilingi milioni 40,500,000 kwa ajili ya albamu yangu, hunidai. Tukipitia comment ya Director Kenny, naye amesema kwamba inabidi tupandishe bei za show pia kaka, mapromota sijui itakuwaje. Hizi ni baadhi ya comment ambazo zipo kwenye peji ya mtu mzima S2kizzy kwa kile kitu ambacho amekiandika kwa siku ya leo. Tunaenda mbali zaidi kwa msanii Louis, yeye amethibitisha kumlipa S2kizzy kiasi cha shilingi milioni 45 kwa ngoma zake ambazo zipo 10. Yeye mwenyewe amethibitisha kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba anategemea kutoa album na anapendelea albamu yake S2kizzy ahusike kwenye kila ngoma ambazo zipo pale. Louis mwenyewe amefungua kwamba albamu yake itakuwa ina ngoma 10. So S2kizzy amepokea shilingi milioni 45 kwa ajili ya kutengeneza ngoma ambazo atahusika mtu mzima Louis, na ameonyesha conversation zao za mawasiliano hadi receipt ambayo imehusika pale. So hiyo ni bei mpya ya mtu mzima S2kizzy kwa hawa wasanii ambao wanafanya nao kazi. Nini maoni yako na wewe? Tuandikie hapo kupitia mtandao wetu huu wa YouTube. Dondosha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Sio mbaya kuweka bei yako ya kazi ambayo unaifanya ili watu waweze kuipokea na pengine usionekane unanyonywa, maana wasanii wengi wamekuwa wakipata faida kubwa kuliko maproducer ambao wanatengeneza kazi zao. Pia nyuma kidogo hapo, producer S2kizzy alishawahi kufunguka kwamba kazi kubwa anayoifanya yeye ni kuwatengenezea wasanii kitu kizuri, alafu yeye afaidiki kwa chochote, kwa sababu amekuwa akilipwa tu bei ya session ndo basi, hakuna mapokeo mengine yoyote ambayo anayapokea kutoka kwa msanii ambaye amefanya naye kazi. Tuliona pia ngoma ya Tetema ambayo ilienda viral sana na imefanya vizuri sana kwenye digital platform, mauzo yake ni makubwa sana, lakini ile ngoma alitengeneza mwenyewe producer S2kizzy, na tumeona kwamba alilalamika siku moja kwamba yeye alitakiwa kupata share ambayo ni nzuri kuliko hata msanii, lakini imekuwa tofauti kidogo na yeye anavyotegemea. So hiyo ndo story ambayo tulikuwa nayo leo kwenye hashtag moja with the baddest presenter go by the name Emma Tris. Endelea kufuatilia Wajue TV. Nikwambie tu uweze kusubscribe, kulike, kushare, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma.